Jeshi la Polisi wilaya ya Ikungi limepokea pikipiki mbili zenye thamani ya milioni 4.6 zilizokabidhiwa na mkuu wa wilaya hiyo Mheshimiwa Edward Mpogolo, pikipiki ambazo ni msaada kutoka kwa mbunge wa jimbo la Singida Mashariki Mheshimiwa Miraji Mtaturu. DC Mpogolo amemshukuru mbunge huyo na kusema ya kuwa amekuwa mbunge wa kuigwa kwani amefanya hili la kukabidhi pikipiki tu mara baada ya kuapishwa wiki mbili zilizopita.
Lakini kipekee kabisa na maafisa wote waandamizi katika jeshi letu la polisi katika wilaya yetu ya Ikungi akiwemo CCID. Nichukue nafasi ya afisa tarafa ukiwepo hapa kama kiongozi ambaye uko kwenye eneo hili kwenye usalama. Ndugu zangu ni askari wote ambao mko hapa. Mimi ni mwenzenu. Ni mwenzenu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Ninajua namna ambavyo tunafanya kazi nzuri ya kuhakikisha usalama katika wilaya yetu. Ninajua namna ambavyo mnapata changamoto ya vyombo vya usafiri. Ninajua ambavyo mna hamu ya kuyafikia matukio yote kwa wakati. Lakini changamoto imekuwa tu ndogo ni ya usafiri wa kila mahali. Tunao vituo vyetu outposts ziko pembeni. Nazo zimekuwa hazina usafiri wa uhakika. Lakini kama mnavyojua hapa tuna magari machache. Tunao magari mawili. Pamoja na kumbuka mimi ombi langu lile niliyomuomba naibu waziri wa mambo ya ndani, naomba niwahakikishie ninapoenda sasa nitaenda kuhakikisha nasimamia ile gari ambayo niliomba nalo lipatikane. Kwa hiyo nilivyokuwa naangalia nikaona basi mimi nichangie mchango wangu kwamba kwa maana ya uwepesi basi angalau tukipata pikipiki zinaweza zikasaidia kuhakikisha kwamba mnafika kwenye matukio kwa haraka katika patrol zenu na kuweza kuokoa mali pamoja na maisha ya wananchi wetu. Kwa mimi niseme tu kupitia nafasi hii nikasema ni mapema sana toka nimeapishwa, nikaona basi nichukue nafasi hii kutafuta pikipiki hizi mbili. Pikipiki hizi nilivyoambiwa na wataalamu ni pikipiki toleo jipya, lakini ni toleo ambalo ni wamelihakiki. Mnaona hata TBS wameshaweka nani yao muhuri wao pale. Maana yake ni kwamba ni pikipiki nzuri, ni powerful ambayo mmeona hapo ni 150cc. Maana yake ina uwezo mkubwa wa kuweza kwenda masafa marefu. Lakini pia iko comfortable. Kwa hata askari wanapoitumia hawatapata shida kwenye mashimo kwenye barabara zetu ambazo ni rough road. Thamani ya pikipiki hizi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ni moja ni shilingi milioni 2,300,000. Kwa maana yake ni thamani kubwa. Ombi langu unapozikabidhi basi tunategemea tuzione zina maisha marefu. Kwa hiyo ili angalau wakati mwingine tukipata uwezo tukileta zingine tukute hizi nazo zinafanya kazi.
Wengi walitamani kupata hiyo nafasi, lakini Mwenyezi Mungu amekuwezesha wewe. Hivyo mimi kwa niaba ya kamati ya ulinzi na usalama nakupongeza sana kwa kuchaguliwa kuwa mbunge. Lakini kubwa nakupongeza kwa kutekeleza ahadi ambayo uliitoa kwa ajili ya jeshi la polisi. Kwa sisi inatutia moyo kwamba kunakuwa kuna wawakilishi ambao wana upendo na wenzao katika majimbo yao kwa ajili ya kuenenda na kutekeleza kazi. Hivyo nakupongeza sana na nakushukuru. Lakini pia napenda kushukuru jitihada ambazo unaziunga mkono za Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli za kuwezesha majeshi yetu, hususan jeshi la polisi. Utaona katika kipindi chake cha miaka 5 amewezesha jeshi la polisi kwenye nyumba, magari, vifaa, uniform. Lakini na wewe leo hii tunafarijika sana unapotuletea pikipiki. Ni imani yetu katika kipato kidogo ambacho unakipata umetupa pikipiki. Mwenyezi Mungu akikuwezesha kipato kikubwa zaidi, sisi kama wilaya ya Ikungi tunaweza tukanufaika zaidi. Hivyo tunaendelea kukuombea heri sana katika utekelezaji wako wa majukumu ya ubunge. Na sisi kama kamati ya ulinzi na usalama tutaendelea kuyasimamia majukumu yetu na kuwasimamia nyinyi wabunge wote.
Kwa upande wake, mkuu wa polisi wilaya ya Ikungi SSP Fortunatus Biaka amemshukuru mbunge huyo na kusema jeshi la polisi limekuwa na changamoto mbalimbali hasa za usafiri wa kuwafikia wananchi, hivyo kitendo cha kupata pikipiki hizo imekuwa ni msaada mkubwa katika kituo chao.
Maofisa wa polisi pamoja na wakaguzi. Kwanza ninapenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa mbunge kwa hili alilofanya. Kwa haraka haraka kwanza ni kitu kidogo, lakini ni kitu kikubwa mno, hasa kwa matumizi yetu ya kazi za polisi. Jiografia ya Ikungi imekaa kidogo kushoto. Kuna maeneo mengine hayafikiki, unafika na gari unabidi uliache Ukodi pikipiki ndio ufikie tukio. Kwa hiyo kwa pikipiki hizi umeturahisishia mno kutimiza malengo yetu. Tunakuahidi kwamba tutazitunza kama ulivyokuwa umetuelekeza, na kwa sababu tuko wote hapa wilayani utakuwa ukiona zikitembea zikiwa kwenye hali nzuri, na sisi tutakuwa tunakabidhiana hapa, anaenda sehemu fulani, sio kuchukua tu kila mtu kiholela, hapana. Kuna kazi fulani, wewe sasa nampa askari fulani kafanya kazi, akirudisha vitabu vyetu vinafanya kazi kama unavyotumia magari yetu ya polisi. Kwa hiyo tunakupongeza sana, tunaomba juhudi hizi usimalizie hapa, ziendelee. Uendelee kutuangalia kwa jicho la pekee ili kazi za polisi ziweze kwenda. Kwa kusema hayo machache, nashukuru sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Asante sana.
Hongera bwana.
Asante.